Je, uliwahi kusikia kuhusu safari ambayo haimaliziki?
A journey that carries souls, blood, and memories.
Safari inayobeba roho, damu na kumbukumbu za vizazi vilivyolaaniwa. Leo tunafunga ukurasa wa simulizi kubwa, Safari ya Majini Yataka Moyo. Waliopotea, waliopona na waliobeba laana ambayo haifutiki. Lakini kumbuka, mwisho si mwisho. Je, utathubutu kusikiliza hadi mwisho? Karibu tena kwenye simulizi hii nzuri na MK Mastori. Meli hiyo mpya haikuwa ya mbao, chuma wala plastiki. Ilikuwa ya kioo cha kumbukumbu, meli inayobeba waliopona mateso ya Skuld Haven. Lakini haikuwa ya kupeleka watu nyumbani. Ilikuwa ni ya kuwapeleka kwenye mwisho halisi wa safari, mahali walipoanzia laana. Anja, Elias na wengine watatu waliketi kimya. Kila mtu alikuwa amechoka kiakili na kihisia. Walikuwa wamelia hadi macho yao yakakauka. Walikuwa hawana tena huzuni, furaha wala hofu. Walibaki mithali ya wanadamu waliovua wanadamu wao. Ndani ya meli kulikuwa kimya, isipokuwa kelele ya kengele ya zamani iliyolia mara moja kila dakika 5. Kila mlio wake ulivunja ukimya kwa uoga wa moyoni. Kwa mbali, dirisha la upande wa kushoto lilianza kuonyesha miale ya kijivu kama cheche za vita ya kale. Elias akasema kwa mara ya kwanza, "Hii ni sehemu aliyopita Captain. Hapa ndipo historia ya damu yao ilipoanzia. Mababu wa Holm walikula kiapo cha kuvunja maagano ya zamani, lakini walisahau kuwa majini hawasahau." Lo, kwa mshangao, meli ilianza kubadilika kutoka kioo kuwa ubao. Nguzo zikatokeza, upepo ukavuma kwa sauti ya mapigo ya ngoma. Wote waliokuwa ndani wakaonekana wakiwa wamevaa mavazi ya kale ya kivita, silaha za chuma, kofia za Viking na ngozi ya wanyamapori. Anja akamwambia Elias, "Haya ni nini sasa?" Elias akasema, "Hii si ndoto, ni kumbukumbu ya kizazi. Tunabeba dhambi za damu yetu. Ili tuokoke, tunapaswa kushuhudia na kushiriki vurugu ya mwisho." Ghafla, sauti ya ngoma ikapigwa kwa nguvu. Kwenye upeo wa macho waliona meli zingine tatu, zote za kivita, zikiwa karibia. Kila meli ilikuwa imeandikwa jina la ukoo, Roker, Vanagandar na Fiajal. Zilikuwa meli za mababu waliolaaniwa. Meli hizo hazikuja kusalimiana, zilikuja kwa vita. Lo, mishale ya moto ikarushwa hewani, mikuki ya barafu ikatupwa kwa ghadhabu. Hii haikuwa tena simulizi, ilikuwa vita ya kurudisha usawa kati ya dunia na maji. Anja akasema, "Tutauawa." Elias akasema, "Lazima tupigane, tusingeokoka Skuld Haven bure." Ndani ya meli miale ya giza ilianza kuingia, ilizaa wanajeshi wa kivilu, wakitembea bila miguu, macho yao yakiwaka kijani. Walianza kushambulia kila mpendwa aliyebaki. Lo, mmoja wa waokoaji, mzee wa miaka 60, alipigwa kichwani na panga la kivilo, mwili wake ukakauka papo hapo. Anja akapigana na kiumbe mrefu aliyekuwa na midomo mitatu. Aliikata shingo yake kwa upanga wa kale waliopata kwenye nguzo ya meli. Damu ya giza ikalipuka kama moshi. Elias kwa upande wake alitumia sauti. Alilia wimbo wa zamani aliowahi kusikia usingizini, wimbo wa kutuliza maji. Afla Song, Vegming, Half Skipper. Kila aliyeusikia alisimama. Majini walilia kama watoto. Vita ikasimama kwa dakika moja. Kwa mshangao, bahari ikagawanyika katikati. Kutoka chini ilijitokeza kisiwa, kisiwa cha mawe mekundu. Juu yake alisimama mzee mmoja aliyevaa vazi la samli nyeusi na kofia ya taji ya miiba ya samaki. Alisema kwa sauti ndito, "Mlikuja, mlishinda, lakini sasa chagueni. Chagueni kati ya kusahau yote mliyoyapitia, mrudi duniani bila kumbukumbu, au kumbuka yote lakini muishi peke yenu." Anja akasema, "Ni bora tukumbuke, hata kama ni uchungu. Hicho ndicho kinachotufanya kuwa wanadamu." Lo, mara bahari ikaanza kuwa na rangi ya dhahabu. Meli zote za kivita zikageuka moshi. Vita ikaisha. Waliobaki watatu tu walirudishwa kwenye meli ya kawaida. Walijikuta katikati ya bahari tulivu, saa ikisoma 6:01 ya asubuhi. Jua likaanza kuchomoza. Hakukuwa na meli zingine, hakukuwa na Skuld Haven. Lakini kila moja ilikuwa na alama ya mduara mdogo kwenye mkono wa kushoto, kumbukumbu ya majini. Walikombolewa, Lakini waliobeba kumbukumbu ya mateso. Anja akasema, hatutaweza kuambia mtu, hakuna atakayeamini. Elias akajibu, tuna kazi moja, kuzuia wengine kufungua sanduku lingine. Walitazamana kimya. Kwa mbali waliona meli ndogo ya uvuvi inayokuja. Ilikuwa ya kawaida, wavuvi walikuwa wamevaa vizuri. Mmoja wao alipowakaribia akasema, mlikuwa meli ya Winterforge. Hiyo meli ilipotea wiki 3 zilizopita. Lo, wakaangaliana. Walikuwa wamepotea kwenye dunia ya majini kwa muda mrefu zaidi ya walivyodhani. Siku 3 baada ya kuokolewa na wavuvi, Anja na Elias walikuwa kimya wakipata matibabu katika hospitali ya Tromso. Daktari aliyewapokea akasema kwa mshangao, nyinyi ni nani? Ripoti zinasema mlikufa na meli yote ilizama kabisa. Tuliona majina yenu kwenye orodha ya waliopotea. Lo, Mungu wangu! Lakini walikuwa hai, wakiwa na macho yaliyoona zaidi ya maisha. Anja alijaribu kuandika simulizi yao, lakini kila alipoandika sentensi ya kwanza, karatasi iligeuka kuwa nyeusi na maandishi yakapotea. Hakuna alichoweza kuweka kwenye maandishi, kila kitu kilijifuta. Elias akasema, hatupaswi kuandika, bali kulinda. Wakiwa hospitalini walipokea sanduku dogo lililotumwa bila jina. Lilikuwa limefungwa na michinyoro midogo ya shaba na juu yake kulikuwa na ujumbe mmoja tu: usilifungue. Ukifungua, safari hii anza upya. Anja alitaka kulifungua kwa udadisi, lakini Elias alimzuia kwa nguvu. Hili ni jaribio, ni mlango wa pili waliotuambia tusiufungue. Lakini usiku huo huo, kijana wa usafi hospitali ambaye hakukuwa na habari yoyote aliona sanduku hilo mezani, akalifungua kwa bahati mbaya. Lo, saa ikaanza kusoma 5:13 usiku na taa zote hospitali zikaenda off. Anja alishtuka na kusema, tumerudi tena, hakukuwa na mwisho. Ghafla kila dirisha lilionyesha bahari, hata kama walikuwa kwenye ghorofa ya pili mjini. Elias alipiga kelele, laana hii si ya watu binafsi, ni ya kizazi. Mtu akifungua, wote wanaanguka. Watu waliokuwepo wakaanza kupata mabadiliko ya uso, midomo yao ikajikunja, macho yao yakawa meupe kama waliozama. Mzee mmoja alilia, nilisahau, mimi pia nilishapita Schooled Heaven miaka 60 zilizopita. Lo, hii si laana mpya, ni mzunguko wa laana ya bahari. Anja alikimbilia kwenye jumba la makumbukumbu ya kale alikokutana na mwanamke mzee aliyejulikana kama Mama Solveig, mchungaji wa maandiko ya bahari. Mama Solveig alimtazama Anja na kusema, nyinyi ni walinzi wa mwisho. Kazi yenu si kuishi, ni kuziba milango ya giza. Kwa msaada wa kitabu cha zamani cha Sogu Drum, kitabu kilichoandikwa na damu ya Nahata aliyepotea karne ya 15, walijifunza kuwa kuna alama moja ya kuzima laana hiyo: kuchoma sanduku hilo juu ya miwaka ya Nordfjord wakati mwezi uko katikati ya damu. Siku hiyo ifika, Anja na Elias walikwenda hadi Nordfjord, walipanda mpaka miwaka mirefu ya barafu. Saa 5:13 usiku, mwezi ukawa mekundu kama damu na bahari ikaanza kuimba wimbo wa mauti. Lo, majini waliinuka kutoka chini ya barafu wakisema, hamtaweza, laana hii iliumbwa kabla ya wanadamu. Lakini Anja alikumbuka maneno ya Kapteni Holm, tunapojitoa kwa ajili ya wengine, tunavunja agano la giza. Akalichoma sanduku kwenye moto wa samli ya Kiarctic. Lililia sauti ya mtoto, likapasuka na kutema mwanga mweupe uliowasha bahari nzima kwa sekunde 3. Bahari ikatulia, saa ikarudi 5 kamili, mwezi ukawa mweupe na majini wote walitoweka, wakisema kwa mwisho, kwa sasa, lakini mtatusahau na mtafungua tena. Anja na Elias walirudi mjini kama watu wa kawaida. Hakuna aliyeamini simulizi yao, hakuna aliyeona mabadiliko. Lakini ndani ya chumba cha ghorofa ya 4, sanduku jipya lilionekana kwenye meza ya kijana mdadisi, bila jina, bila maelezo. Lo, simulizi hii haikuwa tu safari ya watu, bali ni onyoro la kizazi. Wapo waliopotea kwa sababu ya udadisi, wapo waliopona kwa sababu ya kujitoa, lakini kubwa zaidi, majini hawaishi baharini tu, huishi pia ndani ya roho za wale waliopitia giza na kulibeba kimya. Na huu ndio mwisho wa simulizi yetu. Endelea kufuatilia MK Mastori ili kupata uhondo wa simulizi nzuri na zenye mvuto wa kipekee.
Asante kwa kuwa nako, tukutane wakati mwingine.